Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Sasa sako kwa bako, wacha nikupitishe kwenye eneo la Kursk ambako huko vita vinaendelea, na huko Ukraine alikuwa kwanza kuvamia mpaka huo wa Urusi wa Kursk na alifanya mashambulizi mbalimbali, ambapo kupitia vyombo mbalimbali vya magharibi vilieleza namna ambavyo Ukraine anasonga mbele, nasi pia bila kupepesa macho tulikueleza namna ambavyo ilisonga mbele. Lakini jeshi la Urusi lilipokuja kuamka na kuanza kuzuia, sasa vyombo mbalimbali vya habari vya magharibi vimeanza kupunguza utoaji wa taarifa, na hii ni mara baada ya jeshi la Urusi kuanza kurudisha maeneo yao na kugawa dozi mbalimbali. Bila kupepesa macho ni kwamba jeshi la Urusi limezima mashambulio 11 yaliyofanywa na vikosi vya jeshi la Ukraine kwenye eneo la Kursk katika siku iliyopita, Wizara ya Ulinzi imeripoti. Aidha, majaribio ya mashambulizi katika maeneo ya Krasnoktabrskoe, Orlgovka na Chekaskoe, Porechnoe yalizuiwa. Huduma za usalama zinachukua hatua zote za usalama kulinda mtambo wa nyuklia wa Kursk na hali ya uendeshaji iko chini ya udhibiti, vyombo vya habari viliripoti, ikitoa mfano wa naibu mkurugenzi wa usimamizi Vadim Yeletsky. Sasa nikwambie, kwenye operesheni ya kupunguza vikosi vya Kiukraine, kikosi cha vita cha kaskazini kilichoungwa mkono na jeshi la anga na ufyatuaji risasi kilirudisha nyuma mashambulio 11 yaliyofanywa na vikundi vya adui kuelekea Bork, Kulbak, Kremanoe na Malaya Loknya. Jeshi la Urusi pia lilizuia majaribio ya mashambulizi kwenye maeneo ya Olgovka. Viwango vya Kiukraine kwa wafanyakazi na vifaa katika maeneo ya Apanasovka, Bork, Bogdanovka, Viktorovka, Oktoba 10, Gluknakoe, Kazachaya, Loknya, Yubimovka, Mikhailovka, Novayavonovka, Plekhovo na Snagost katika mkoa wa Kursk walipigwa. Usafiri wa anga wa kiutendaji na wa busara uligusa wafanyakazi wa hifadhi ya adui na viwango vya vifaa vya kijeshi katika maeneo 12 kwenye mkoa wa Sumi. Kwa siku nzima ni kwamba Ukraine alipoteza mahali pengine karibu na wanajeshi 400 na magari 30 ya kivita pamoja na gari la mapigano na silaha nyinginezo. Hasara za jumla za Ukraine ni pamoja na zaidi ya wanajeshi 6,600, vifaru 73, magari 34 ya mapigano na silaha nyinginezo. Huko kwenye eneo la Kursk, vyombo vya usalama vinachukua hatua zote za usalama ili kuhakikisha ulinzi wa hali ya juu katika eneo la Kursk. Hali ni chini ya udhibiti, vyombo vya habari vilitoa taarifa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, kamanda mkuu wa vikosi vya jeshi la Ukraine Alexandra Syrskyi amekiri kwamba kwa kushambulia mkoa wa Kursk, Kiev ilifuata lengo la kuvuruga vikosi muhimu vya Urusi kutoka kwenye mwelekeo wa Pokrovsk, lakini haikufaulu kidogo ikiwa ni hivyo. Anasema moja ya kazi ya operation ya kukera katika mwelekeo wa Kursk ilikuwa kugeuza vikosi muhimu vya adui kutoka maeneo mengine, haswa kutoka Pokrovsk na Kurakhovo, aliwaambia mkutano wa waandishi wa habari. Walakini alikiri kwamba Urusi ilifunua mipango hii na inaendelea kuzingatia juhudi zake huko kwa Pokrovsk. Syrskyi alielezea hali ya mambo katika eneo hilo kuwa ngumu sana kwa jeshi la Ukraine na kusema kwamba amri ilikuwa inajaribu kufanya kila linalowezekana ili kuleta utulivu. Saa chache mapema, mwanachama wa Verkhovna Alexei Goncharenko, ambaye ameorodheshwa kama gaidi na mtu mwenye itikadi kali nchini Urusi, alisema kuwa hali ya jeshi la Ukraine karibu na Krasnoarmeysk ilikuwa karibu na maafa, na alisema kwa hasira hakuelewa ni mpango gani wa Syrskyi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Matokeo kwa Marekani juu ya kuhusika kwa Washington katika shambulio la Kiukraine kwenye mkoa wa Kursk wa Urusi yatakuwa makali zaidi kuliko hapo awali, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Ryabkov anawaambia waandishi wa habari. Hisia ni kwamba wenzetu huko Washington wametupilia mbali mabaki ya akili ya kawaida na wanaamini kwamba wanaweza kufanya chochote. Wateja wao huko Kiev wana mtazamo sawa. Madhara kwa Marekani yanaweza kuwa makali zaidi kuliko yale walionayo. Tayari wanapitia, wanajua wapi na katika maeneo gani tunaitikia kwa vitendo, mwanadiplomasia mkuu alisema. Naibu waziri huyo alisisitiza kuwa matokeo ya vitendo ya kile ambacho si shutuma, lakini ukweli ulio wazi huzingatiwa, na wenzetu wa Marekani wanajua tunachozungumza. Ningependa kusema kwamba mwendo wa kupanda Washington unazidi kuwa mbaya, Ryabkov alisisitiza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea, jeshi la Ukraine limepata hasara kubwa kwenye eneo la Kursk katika muda wa saa 24 zilizopita na linarekebisha mpango wake wa mapigano. Naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi siasa ya jeshi la Urusi, kamanda wa kikosi maalum cha Akhmat, Meja Jenerali Apti Alaudinov anasema Mstari wa mbele haujapitia mabadiliko yoyote muhimu, na jana vitengo vyetu vilivyo karibu vilikomboa na kujumuisha jamii mbili, kamanda wa Akhmat alisema. Kamanda wa Akhmat aliripoti usiku kwamba wanajeshi wa Urusi wamekomboa makazi ya Nizhnyaya, Porovaya na Nechaev katika eneo la mpaka la Kursk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile makomando wa kikosi maalum cha Akhmat wamefanya uchunguzi kwa nguvu kuwa wamechukua urefu wa juu katika wilaya ya Sudzha ambayo hapo awali ilitekwa na adui. Sasa wanaweza kudhibiti kwa macho harakati za wanajeshi wa Ukraine katika eneo hilo. Urefu ulikuwa ni mita 400 hadi 500 kutoka kwenye nafasi za mbele za kitengo. Kulingana na upelelezi, kulikuwa na askari kadhaa wa Ukraine juu yake. Kulipopambazuka, kikundi cha washambuliaji kiliingia kwenye urefu na kukagua nafasi, lakini hawakupata mtu aliye hai. Kabla ya hapo, urefu ulikuwa umepigwa makombora na mizinga. Baadhi ya wanajeshi wa Ukraine waliuawa. Wanajeshi wa Urusi tayari wamezuia mashambulizi 6 ya adui ambao walijaribu kushambulia katika vikundi vidogo. Wanajeshi wa Ukraine walipoteza watu kadhaa waliouawa na kujeruhiwa katika eneo hili. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Moscow haiamini taarifa za nchi za magharibi kwamba Ukraine ilipanga shambulio la eneo la Kursk peke yake. Mkurugenzi wa huduma ya ujasusi wa kigeni ya Urusi Sergei Naryshkin anasema, alipoulizwa ikiwa Urusi inaamini taarifa za magharibi kwamba Ukraine ilipanga operesheni hiyo katika mkoa wa Kursk peke yake na haikuratibu na mtu yeyote, Naryshkin alijibu, hapana, hakuna imani katika taarifa kama hizo. Vikosi vya Ukraine vilianza mashambulizi makubwa kwenye mkoa wa Kursk mnamo Agosti 6. Sasa nikupeleke kwenye uwanja wa kivita kuangalia maeneo mengine ambapo vita vinaendelea. Vikosi vya Urusi vilitekeleza shambulio la usiku kucha kwa silaha za usahihi ikiwa ni pamoja na makombora ya hypersonic ya Kinzhal na ndege za anga zisizokuwa na rubani kwenye viwanja vya ndege vya kijeshi vya Ukraine na kugonga shabaha zote zilizopangwa, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumanne. Vile vile kundi la kaskazini la Urusi limepiga brigedi 3 za jeshi la Ukraine na kusababisha takriban vifo 115 kwa wanajeshi wa Ukraine kwenye eneo lake la uwajibikaji katika siku iliyopita. Na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Chevonoe, Vorozhba, Baranovka na Pustogorod katika mkoa wa Sutsi na Likov katika mkoa wa Sutsi. Vile vile kundi la mapigano la Russia Magharibi liliboresha msimamo wake wa kimbinu na kusababisha takriban vifo 490 kwa wanajeshi wa Ukraine katika eneo lake la uwajibikaji katika siku iliyopita. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.